Huyu ni Profesa Maduka, amesoma hadi akachanganyikiwa mazee. Kila mtu hapa kijijini anamjua vizuri mno. Kama unavyojua maprofesa wana sifa kubwa vibaya mno, yaani Kiingereza chao tu sio cha kawaida, lazima wakuumize kichwa mazee. Sasa kuna huyu mchizi hapa anaitwa Slim, yeye hakupata bahati ya kusoma na nini, lakini anatamani sana maisha ya Profesa Maduka. Anatamani siku moja awe kama Maduka na nini, aongee Kiingereza kigumu kama cha Profesa Maduka, yaani ili mradi shagalabagala tu. Sasa Maduka akamwambia kuwa anapaswa asome sana ili siku moja afanikiwe kufikia ndoto zake anazoziota. Noma sana hii. Sasa filamu inaitwa Profesa Maduka. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Profesa Maduka anafundisha shule ya msingi hapa kijijini. Wanafunzi wanampenda kishenzi yani. Hebu angalieni tu nguo za profesa zilivyo kwanza. Halafu anawapiga Kiingereza kigumu watoto hawaelewi unaambiwa. Kabla somo kuanza, profesa akawataka wanafunzi wakaangalia tamthilia My Demon pale Nyota Flix, yani hapa hapa YouTube. Kisha akawataka waache comment na kushare kwa wengine na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Profesa Maduka akasema lengo lake wanafunzi waelewe Kiingereza. Ndio maana yuko darasani kwa sasa. Sasa hapo ofisini kuna madam anaitwa Gata, huwa anampenda kishenzi Profesa Maduka. Profesa hawezi kuongea Kiingereza kilichonyooka, lazima apige ngeli ngumu ngumu tu. Akasema nimekuonya mara kibao tu kuhusu kunigusa, lakini hauachi, una shida gani wewe? Agata ikabidi amkalie kwa nyuma profesa na nini. Maduka anaona huyu ni mtu wa aina gani? Mbona yuko hivi? Haya, unafanya nini kwa eneo langu la kazi? Unajua sipendi usumbufu. Agata akasema anampenda, ndio maana anakuja hapa mara kwa mara. Hata Kiingereza anachoongea tu kinamvutia vibaya mno. Agata akamnunulia pampu profesa ili ajaze upepo kwenye ndinga yake na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Profesa akaipokea pampu ya Agata, lakini hataki kusogelewa na Agata kabisa. Yaani hataki mazoea akiwa kazini. Kwani hautaoa kwa sababu ya kazi? Utaoa kwa jina la Yesu, nakwambia hivyo. Agata, kwa nini unahangaika na mwanaume ambaye hana muda na wewe? Baba, nakupenda ujue. Mchizi hapendi kishenzi vituko vya Agata, lakini Agata ndo vitu anapenda mazee. Noma sana hii. Profesa Maduka akajaza tairi za ndinga yake kwa pampu ambayo alinunuliwa na Agata na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Aliisifia kishenzi yani, maana imempa urahisi wa kujaza upepo kwa tairi zake bila gharama aisee. Huyu ni mdogo wake profesa anaitwa Simto. Alipoiona pampu akajua tu aliyenunua ni Agata. Kila siku unasema humpendi, kwa nini umepokea pampu ambayo amenunua yeye? Sijamuomba, lakini umechukua hata kama hujamuomba. Unajua ni mbaya sana kukataa kitu ambacho umepewa. Nilijaribu kukataa lakini akalazimisha. Unajua unachokifanya kinamuumiza sana yule msichana. Agata anajua sina hisia zozote za kimapenzi. Naweza kusema matendo yake ni maamuzi yake mwenyewe tu. Hata hivyo, hauna vitabu usome huko au kazi zingine za kufanya na mama eh? Nenda kafanye kazi zingine huko. Profesa Maduka akitoka shuleni kila siku lazima aingie mtaani kuuza ice cream. Mchizi hawezi kutoa ice cream moja bure ampe dada yake na nini, eti kwa sababu tu hakuna hela anayoipata hapa. Upande wa pili huku kuna bibi anaitwa Lucy. Amekuja na rafiki yake Roslyn kumsalimia bibi yake na nini. Bibi akafurahi kishenzi kuwaona wajukuu zake hapa. Pale pale Slimu akafika eneo la tukio ili kusaidia kazi za hapa na pale unaambiwa. Mchizi wanajiita ambulance, yani kama kuna kazi yote ya ziada basi yeye muda wote unamuita na kuja kuifanya ise. Wakati wanaongea, Roslyn akahisi joto kali mno, kwa hiyo akahitaji kitu cha baridi ili apooze na nini. Lakini kabla mama hajaamua chochote kile, king'ora cha Profesa Maduka kikasikika ise. Ikabidi bibi amwagize Slimu akamuite Profesa Maduka. Slimu akatimua mbio kuelekea eneo la barabara na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Haikuchukua muda mrefu sana Profesa Maduka akafika eneo la tukio. Sio kitu cha kawaida sana kuagiza ice cream. Mchizi Kiingereza kigumu haacho naambiwa, na bibi hapendi kuumiza kichwa kabisa. Akamtambulisha Lucy kwa profesa na nini. Mchizi alipomwona Lucy tu akili yake ikasafiri Bombay kabisa, hadi Lucy akashangaa, ana shida gani huyu prof? Mchizi akashtuka, huyu ni mjukuu wangu Mesoma, na huyu ni rafiki yake anaitwa Roslyn. Ni mjukuu wangu pia kwa sababu ni rafiki wa mjukuu wangu, ni mjukuu wangu na yeye. Kwa hiyo profesa, acha wachague anachokitaka ili waende wakapumzike, sawa? Profesa yuko zake Bombay haelewi hapa. Prof, samahani sana, lakini kwa maisha yangu yote sijawahi kuona mwanamke mwenye uzuri wa namna hii. Lucy alikuwa anachapa tabasamu lake tu hapa. Bibi haelewi kitu, maana mwana akachapa English ya ndani mno. Prof, sina mudi ya Kiingereza chako hicho. Wape wanachokitaka bana. Unahitaji nini malkia wangu? Bibi akamtaka Slim kesho jioni aje kuwachukua wageni wake ili akawatembeze wakakione kijiji, maana amekuja kufanya research hapa ise. Slim akasema haina shida, nitajitolea mwenyewe tu, hakuna haja ya hilo. Slim ana mambo mengi sana kesho, mimi nitafanya hiyo kazi sawa, nitawapeleka mahali ambapo mtafaidika na utafiti wenu sawa eh? Slim akawa amejiengua, akasema kwa sababu sine wake amenyanyua mapanga, yeye anayashusha rasmi. Noma sana hii. Bibi akauliza bei anayodaiwa baada ya huduma, lakini profesa akagoma kabisa kulipwa. Mapenzi bana, yani kamnyima dada yake nyumbani kaja kutoa bure huko aise. Noma sana hii. Profesa kawasha ndinga yake kisha kasepa. Slimu alikuwa naye bega kwa bega naambiwa, maana anataka kuwa kama yeye siku moja na nini, akakimbizia kishenzi ndinga ya mwana. Noma sana hii. Sasa Agata akawa anakuja kupika nyumbani kwa kina profesa mara kwa mara, lengo ni kumteka mchizi tu, na anatumia pesa yako naambiwa. Huu upendo hadi Somto unamshangaza vibaya mno. Somto akamtaka Agata kama vipi apunguze spidi kidogo, maana yuko kasi mno. Sasa Agata alikuwa anaelewa, yeye anataka kumpikia mme wake tu, maana ni mpambanaji sana. Akitoka shuleni anaingia mtaani kuuza ice cream, anamwona mwanaume wake ni mtu ambaye anapambana kinoma.
Man. Ikabidi Somto amwache tu, maana ni mtu ambaye anamshauri lakini haelewi, yani apokee ushauri wa mtu yoyote yule kuhusu mwanaume wake. Noma sana ise. Profesa akawa anaota yupo kwenye penzi zito na Lucy na nini, wanakimbizana na kupigana mabusu hapa na pale. Mara akashtuliwa na Somto. Hey, hauendi shuleni leo? Kwa nini umeniharibia mtoko wangu wa kimahaba? Ningekuacha ulale hadi ufalme urudi, si ndio? Siku nyingine nitakuacha wewe. Haya, kuna mtu anakusubiria hapo nje, mwende shuleni. Profesa Maduka aliumia kishenzi, yani kaharibiwa ndoto yake yenye thamani kubwa mno. Mchizi ameingia kwenye penzi zito na Lucy mazee, bila hata Lucy kujua. Noma sana hii. Sasa Profesa Maduka alipotoka nje akamkuta Agata amepigilia kama yeye. Leo anataka waongozane kwenda shuleni, unaambiwa. Mchizi akashangaa kishenzi, yani kwa nini uko hapa? Twende shuleni. Hebu kuwa na heshima wewe, mdu unazidi kwenda, twende shuleni. Agata, mara ngapi nimekukataza kuja ninapoishi? Haya, niambie hiki ni nini ulichokivaa? Fashion baba, ni fashion. Fashion ndiyo, nataka kuwa kama wewe. Mimi na wewe tuna kitu sawa. Umevaa soksi ndefu kama mimi vile, si unaona? Agata, hauwezi kuwa kama mimi. Hakuna tunachofanana mimi na wewe. Unachokifanya sasa hivi ni kuniharibia kwa jamii tu. Umevaa nini sasa hiki? Baba, ni fashion. Fashion hii ni Italian. Wewe ulichovaa ni nini? Abalian. Nikwambie tu, nitakuwa kama wewe siku moja. Umeona ulichokivaa? Sijakipata tu. Lakini kila kitu unachokivaa nitakuwa navaa pia. Agata, ondoke hili eneo sasa hivi. Nataka kutembea peke yangu. Baba, wala usitumie hasira. Mapenzi yatakuja tu. Mchizi akamfukuza Agata hapa. Agata akasepa akapewa na kiboko kwa nyumu na mbiwa. Agata akawaja kuwa karibu na Profesa Maduka, akawa anamletea chakula mchana na nini, lengo apalilie upendo wake tu. Lakini profesa hicho kitu hataki kabisa. Nitapokea zawadi zako, lakini siwe kigezo cha kukupenda, sawa? Na muda wa kukaa shuleni umeisha. Sasa ni wakati wa kwenda kufanya majukumu mengine ya kwangu. Agata, umefurahia siku yako eh? Agata akawa anamshikashika mchizi na nini, lakini mwana yuko mbali kishenzi. Nataka kuwa Mrs. Maduka, napenda Kiingereza chako pia. Profesa pendi kishenzi hii hali. Akachukua msosi wake pale kisha akawa amesepa. Yaani kaletewa msosi lazima upige tu. Hana namna tena, kumpenda mpendi, lakini msosi wake anakula. Ah, hii inaitwaje hii? Leo Profesa Maduka kanyuka suti ya gharama mno kama 8,000 hivi. Si mnaona eh? Anaenda kuonana na watoto wakali. Ikabidi aje kuomba maoni kama amependeza na nini au hajapendeza na anaonekanaje ise. Hebu niangalieni familia. Hicho ni nini sasa? Kaka Maduka, kila kitu kipo sawa hapo kweli? Ndiyo, umevaa nini sasa hicho? Hili joto lote unavaa makoti na ma ice cream yako. Si utayeyuka kweli wewe? Kwani unaenda wapi? Kwa hiyo nimevaa sana, si ndio? Angalia unavyotokwa na jasho jamani, hata hujatoka bado. Profesa akatoa koti hapa, akabaki kwenye nguo za kinyamwezi sasa. Sema hii fashion nimeipenda ise, itabidi nianze kuivaa sasa. Sasa profesa kaingia mtaani kuuza ice cream. Mwana ni mpambanaji kishenzi yani. Shida yake ni bahiri tu, lakini sio kwa kila mtu. Kwa mtu anayempenda anajitoa vibaya mno. Kama kawaida akaja nyumbani kwa bibi yake Lucy, akapiga honi nyingi kishenzi na mbiwa. Wakatoka Lucy na Roslyn. Profesa amekuja kuwachukua ili wakawatembeze mazee. Kwa hiyo unatupakiza kwenye ndinga yako? Hapana, tutatembea ili kwa leo ufurahie mazingira ya hapa, sawa eh? Hebu cheki mapoze Profesa Maduka kwanza, utampenda. Ah, si mnaona eh? Mabibi, tuondokeni sasa. Safari ikaanza rasmi mazee. Upande wa pili huku Agata akawa anajifunza Kiingereza cha misamiati ili akaombe mahusiano na Profesa Ise. Alitumia muda mrefu kishenzi kujifunza neno moja tu, mwisho akaokota sentensi moja ya nguvu mno. Upande wa Profesa Maduka akawa anapiga picha kibao wageni wake hadi analala chini mazee. Si mnaona mapozi haya? Mapenzi bana yanawatesa sana watu. Aliwatembeza kinoma mtu wangu, noma sana ise. Baada ya yote hatimaye akarejea nyumbani mtu wangu na nini, lakini alikuwa karibu sana na Lucy kuliko Roslyn. Hiki kitu Roslyn pia alikiona, ni kama yeye amewekwa pembeni hivi. Mwisho Lucy akamshukuru sana profesa kwa kila kitu ambacho amekifanya leo. Mwana akasema natamani kukaa hapa tu, akaahidi kesho tena atawapeleka mahali pazuri mno. Sasa Profesa Maduka akaita kikao cha familia ise, lakini akawa anaongea ngeli yake ngumu na nini, ngeli za kwenye vitabu. Mama akasema sitaki tena kuumiza kichwa changu kwa Kiingereza chako, hebu ongea Kiingereza rahisi ili tukuelewe. Unasema nini wewe? Kwa lugha rahisi, nipo tayari kwa ajili ya ndoa sasa. Kila mtu akashangaa, ndoa na wewe wapi na wapi? Nimempata mwenzangu na hivi karibuni mtamjua tu, sawa? Msichana gani huyo? Jina lake nani? Jina lake anaitwa Misoma, ana jina jingine lakini mi napenda sana hili la kitamaduni. Huyo msichana ni nani na ametoka wapi? Hayo maelezo nitawaletea taratibu, ila nimewajulisha tu mipango yangu ilivyo, sawa? Amekuja hapa kijijini na nitamuoa kabla hajaondoka. Kwa hiyo umemwomba mtoko? Hayo yatatokea taratibu, naomba usubiri wewe. Bro Maduka, tuambie huyo msichana ni nani, katoka wapi, anafanya nini? Ni mjukuu wa subiri, yule amekuja na rafiki yake kwa yule bibi. Sahihi, nilisema kaka naenda kuwa kichaa huyu. Somto, chunga kinywa chako hicho. Haya, mbaya mimi, mbaya mimi. Nashangaa ni kivipi wewe na yule. Kila mtu aamini kabisa kama Maduka anaweza kuwa na kile chuma ise. Hata mama akahisi mwanae anaenda kuwa kichaa sasa. Kwa nini sio Agata? Yule mtu na mimi hatupo kwenye hadhi sawa. Kwa hiyo naona hadhi kumbe. Baada ya kuhitimu chuo, si ukaje kuuza ukwaju. Kwa hiyo hiyo ni hadhi, si ndio? Somto, lazima ujue kuwa mimi ni mkuu.
Kwako. Kila mtu akawa anamsifia Agata ni mwanamke mzuri na nini. Mama akasema kosa lake labda ni kukupenda wewe tu, na huwa anakuja kila siku kupika na kufanya usafi hapa. So mtu akasema kamfanya mtoto wa watu aonekane kichaa, anavaa kama yeye sasa hivi. Unapaswa kumshauri rafiki yako afanye maamuzi sahihi kuliko kumfuata mwanaume ambaye hana mpango naye kabisa. Mchizi akafunga kikao chake akaondoka hapa. Noma sana ise. Sasa bibi wakati anaenda sokoni asubuhi, Slimu akafika hapa. Bibi akamwomba kama vipi amsindikize kwenda sokoni. Noma sana ise. Walipotoka tu Profesa Maduka naye akaingia, amekuja kumwona kipenzi cha moyo wake na nini. Roselyn ampendi kishenzi profesa, lakini Lucy yeye amemzoea mno aise. Lucy akashangaa kumwona mchizi anafundisha huku anauza ice cream. Unajua mwanaume kamili lazima awe na kazi zaidi ya moja, kwa hiyo ndio maana wanakuita prof. Ndiyo. Lucy akamtaka aende shuleni na nini, lakini mwana akasisitiza sana kama kuna kazi yote ya kufanya anaweza kumsaidia tu. Bibi akamtaka asepe mazee, yaani mchizi yuko tayari kutokwenda kazini ili afanye kazi ambayo atapewa na Lucy mazee. Mapenzi haya. Lucy akawa anamsifia kishenzi, lakini Roselyn anamuona kama kichaa tu, na hata Kiingereza chake anahisi ni cha mchongo hivi, lakini Lucy akasema anaongea Kiingereza kizuri mno, yani ni correct grammar. Hata hivyo sishangai kichaa kuongea Kiingereza kigumu, yule sio kichaa, ni mzima. Roselyn akahisi profesa anampenda Lucy, hata namna anavyomwangalia tu inamaliza kila kitu, sio upendo. Anajua mimi ni mjukuu wa bibi, ndio maana anafanya hivi. Sasa mwalimu Agata ni mkali kishenzi, yani hapendi kuona wanafunzi wanazagazagaa ovyo na nini, akiwaona tu lazima wafukuze mazee. Pale pale akaingia Profesa Maduka na mshikaji wake Obina. Obina ikabidi awape nafasi kidogo wapenda nao wazungumze na nini, vitu ka hizo. Mtu wangu baba, nilikuja kwenu nikaambiwa haupo, lakini nikaikuta baiskeli yako au ile pampu niliyokununulia haifanyi kazi. Huku Obina alikuwa anachekacheka tu. Au nikununulie baiskeli nyingine? Niambie tu baba. Nilijua umekuja kumuona Somto, nishakwambia uache kunifuatilia, lakini umekataa kusikia kabisa. Samahani, nimejifunza Kiingereza kwa sababu yako. Haya, sema nisikie. I incline your relationship with me. Oh no, I incline relationship me and you. Thank you. Profesa akamtazama kisha akacheka kishenzian. Alicheka kisha akapandisha gia akasepa. Ah, si unajua gia za viatu. Akasepa mazee. Akamwacha Agata aelewi kinachoendelea mazee. Aliumia kishenzian. Upande wa bibi huko akiwa njiani akakutana na Eze, mtoto wa injinia wa hapa kijijini aise. Mchizi ana muda mrefu sana tangu afika hapa kijijini na nini, na amekuja kufanya mradi ambao ameagizwa na serikali mazee. Ikabidi ampe lift bibi hadi nyumbani kwao unaambiwa. Eze akamfikisha bibi hadi nyumbani kwake, akapokelewa na Lucy pale na nini, na mwisho bibi akamtambulisha Eze kwa Lucy, na huo ndio ukawa mwanzo wa kufahamiana watu wawili unaambiwa. Bibi akawaacha wazungumze wawili na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Eze akamsifia kinoma Lucy na nini, mwisho akamwomba kama vipi watoke pamoja ise. Lucy akasema yuko busy sana na kazi zake za masomo. Mwana akasisitiza sana mazee. Mwisho Lucy akakubali baadaye mchizi aje kumchukua hapa. Sasa baada ya kuchekwa sana, Agata akaja kushtaki nyumbani aise. So mtu akamtaka akae mbali na Maduka, maana anamuumiza tu kila siku. Hawezi akaendelea kujitesa kwa mtu ambaye hampendi hata kidogo. Yaani so mtu anamuonea huruma kishenzi Agata, lakini Agata yeye hajionee huruma. Profesa Maduka hakuacha kuja nyumbani kwa bibi yake Lucy. Leo akakutana na Roselyn hapa na nini, akasema mpenzi wako hayupo, mchizi amekuja na zawadi yake hapa na nini. Akasema inaitwa Musa Paradisiaka Arakisa Aipogia. Neno ni gumu sana kulitamka kwa Roselyn hili, yaani kila akijaribu kulitamka tu anataka kujing'ata ulimi. Noma sana izee. Lakini kitu ambacho anamaanisha Profesa Maduka ni karanga za kusagwa. Kwa hiyo Kiingereza chote hicho kumbe unazungumzia karanga. Mchizi akaondoka kwa mwendo wa machejo na mikogo mingi mno. Ah, sikashaleta zawadi kwa mpenzi wake, itafikishwa tu. Roselyn akabaki anajiuliza mwenyewe tu, kwa hiyo huyu naye ni mtoto wa mtu wa kwanza, kijana mzuri hivi jamani, da kichaa hiki sio kizuri kabisa. Eze akamtoa out Lucy kwa mara ya kwanza isee. Eze amevutiwa sana na Lucy na anatamani kumjua zaidi. Lucy akasema anafanya kazi kwenye ofisi ya mzee wake, hata hivyo pia ana biashara zake anaziendesha. Mbali na hapo anamalizia masomo yake ya PhD. Noma sana isee. Eze akajisifia kusoma nje na nini, lakini pia akasema kati ya marafiki zake wote yeye ndo kafanikiwa zaidi. Nimesafiri nchi 32 na bado naendelea pia kusafiri, lakini kwa sababu uko na mimi utatembea sana nakwambia. Lucy akasema yeye ametembelea nchi 6 tu hadi hivi sasa. Basi stori nyingi mno zikapigwa hapa na nini mtu wangu, vitu ka hizo mtu wangu. Mida fulani hivi wakati wanasoma mlango ukagongwa. Ikabidi Roselyn aende akatazame nani ambaye anagonga mlango aisee. Alipochungulia dirishani akamkuta ni Profesa Maduka. Huwa anamuita mpenzi wake Lucy aisee. Ikabidi amfungulie tu aingie. Sasa alipoingia ndani Roselyn ikabidi awapishe. Kwa mahesabu yangu ni kama saa 2 usiku hivi. Nilikuwa napita nikafikiri pengine nije kukupa company kwa sekunde kadhaa hivi kabla ya kupumzika usiku huu. Kwa hiyo umekuja kuniona tu kabisa. Kwa nini? Sijui kama unaelewa hili, lakini sio kila mara Hiki kijiji kinapokea watu wazuri kama wewe. Tukimpata mmoja ni jukumu letu kumlinda kwa gharama yoyote ile. Lucy akamtaka aende nyumbani maana ni usiku sana sasa hivi na nini, maana yeye anafanya kazi. Sasa mchizi akamwomba kama vipi watembee kidogo tu kwa sababu hiki kijiji kina usalama sana. Mwisho mwana akampa zawadi yake pale na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Yaani mwana anapenda zawadi huyu. Hata hivyo Lucy akamtaka mchizi awe sehemu ya kazi yake, maana amekuja kukusanya data hapa kijijini na nini. Kwa hiyo akampa maswali amsaidie kujibu. Sasa ule usiku ilikuwa vibe kishenzi, yani kila mmoja alikuwa anaongea kwa kujiachia kinoma. Walipiga stori muda mrefu sana ise, kitu ambacho kikamfanya profesa chelewa kurudi nyumbani na achelewe kuamka pia, hadi mama yake akaja kumwamsha ise. Moto uko wapi? Moto uko wapi? Hauendi kazini? Kumekucha sasa hivi. Mchizi ndo akakurupuka chapuchapu yani, kumbe kachelewa kwenda kazini. Sasa Roselyn huwa ni mvivu sana wa kazi, na hapa na nguo nyingi kishenzi anatakiwa azifua ise. Sasa atafanya nini? Akasema kama vipi wamuite Slim tu awasaidie. Lucy akakataa, yani hizi nguo lazima afue wenyewe tu. Sasa Lucy ana safari ya kuondoka na Eze, akamsisitiza kabisa Roselyn asimpigie Slim wala Maduka. Akata huwa achoki kuja nyumbani kwa kina profesa, kama kawa akakutana na Somto na nini hapa. Leo amekuja kumsaidia mchizi kufanya usafi, afue nguo, asafishe na kila mahali. Yani noma sana. Somto akashangaa kishenzi hiki kitu. Yani mtu amekukataa lakini bado unalazimisha tu, una masikio lakini hausikii wewe. Haya, mimi naondoka, kama vipi twende? Agata akagoma, anataka afanye usafi mazee. Sasa upande wa pili huku profesa ndo anafika na ndinga yake kwa kina Lucy. Kama kawaida yake lazima aje na zawadi na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Pale pale Roselyn akabadilika. Mungu wangu, Mungu wangu, kuna tatizo? Hapana, lakini ndiyo kuna tatizo. Kuna shida gani? Sitaki nikupe mawazo sana, lakini rafiki yangu Lucy anaumwa mno. Usijali, ngoja nikamuone. Mchizi alipotaka kwenda tu akakataliwa. Hey, hautaki kwenda kumuona maana hali yake sio nzuri sana, hataki kuonana na watu. Unajua wagonjwa walivyo, hatakiwi kabisa kumuona mtu sasa hivi. Kinachoniumiza zaidi, ana kazi za kufanya, nitakiwa nimsaidie kufanya kazi, lakini mimi ndo namuuguza, hana mtu mwingine tena. Inaumiza sana hii. He Mungu, naomba mtume mtu ambaye anajali aje atusaidie hapa. Profesa akasema atafanya hivyo. Namzungumzia mtu ambaye anamjali kweli, simwongelei rafiki ujue. Ndiyo mimi hapa, sitaki nikupe mawazo. Hapana, niko sawa. Kama najiona rafiki, napaswa kuwasaidia marafiki zangu. Sitaki nikutese eti kwa sababu tu ya urafiki wetu ndo ufanye kazi hapa. Mchizi amejitolea kufanya kila kitu hapa ndani. Basi Roselyn akamsifia kinoma mchizi. Basi bana, wakati Agata anamsaidia profesa kufua nguo zake, huyu profesa naye anamsaidia Lucy kufua nguo zake. Hey, yani ukisikia love triangle ndo hii sasa. Yani huyu anasaidia huku kwa mapenzi kabisa, na mwingine naye anasaidia upande wa pili kwa mapenzi kabisa. Yani profesa kaacha za kwake hizo nguo akaenda kufua nguo za watu wengine. Inaumiza sana hii eh? Mwana anasugua nguo za ndani mpaka itakate. Hey, yani utampenda, si unamwona? Kama haijakolea vizuri anainusa kabisa ili ajue kama iko vizuri au vipi. Kisha anaendelea kuisugua. Huku Agata naye anaenjoy kishenzi uvundo wa mchizi. Yani akizinusa tu anakutana na uvundo mkubwa mno. Lakini anaenjoy tu. Noma sana hii. Wakati prof anafua, mwanae Obina si akamuona, akahisi pengine anaota au anamfananisha hivi. Ikibidi amsogelee kwa karibu sasa ili ajue. Maduka, unafanya nini mzee? Mke wangu anaumwa, namsaidia kufanya usafi tu hapa. Mke wako umeoa lini na umemwoa nani? Obina, hebu punguza sauti yako. Haujui kama niko hapa. Sitaki umsumbue mke wangu amelala. Unafua nguo za ndani za mwanamke. Obina haamini kabisa anachokiona hapa. Nikwambie ukweli, nafurahia haya majukumu. Ni kitu kizuri sana kwangu hiki. Maduka, nisikilize, wewe ni mjinga. Yaani kwa umri wako unafua nguo za ndani za mwanamke. Kuna kitu hakipo sawa kwako wewe. Ninafurahia kufanya hivi wewe mzee. Obina ikabidi ampime pale na nini, pengine kuna kitu hakipo sawa kwake aise. Akahisi anaumwa. Obina, hii ndio maana halisi ya upendo, kujitoa. Kama kufua ndo kinachohitajika, basi kitatue tu. Unafua kwani kuna nini? He Mungu, angalia, nimejitahidi kama rafiki kumrekebisha, lakini ukachagua kwa umri wako wewe kuwa mjinga. Yaani mjinga akiwa na umri wa miaka 40 ni mjinga milele huyo. Hauyaelewi mapenzi wewe. Yaani unainusa kama mbuzi kabisa hiyo nguo ya ndani ya mwanamke. Ulipaswa kunisaidia hapa mzee, njoo unisaidie. Maduka, shindwa. Mimi nifue nguo ya ndani ya mwanamke? Mimi mwanaume kamili nifue nguo ya mwanamke? Kama ni rafiki wa kweli Obina, nisaidie. Wewe ni kichaa eh? Profesa ananusa nguo ya ndani ya mwanamke kweli? Profesa kukoma mazee, akaendelea na zoezi lake la kufua na nini vitu ka hizo mtu wangu. Baada ya muda Roselyn akaja na mfagio, akamtaka isugue vizuri hiyo nguo ya ndani na nini, maana ilikuwa kama haijatakata hivi. Mchizi akasugua kama alivyoelekezwa na nini, kisha Roselyn akaanza kujiongelesha mwenyewe tu kuhusu usafi. Profesa akasema atafanya hiyo kazi bila kuchoka kabisa. Mchizi upendo unampeleka vibaya mno. Upande wa pili huku Agata anaendelea na ufuaji. So mtu kuna namna namuhurumia ise. Yaani bibi anapenda sehemu ambayo hapendwi, anajitolea sana na nini, lakini ni kama sifuri tu, yani hakuna kitu. Mwana alipomaliza kufua akaingia kwenye zoezi la ufagiaji. Alikuwa anafagia kama Michael Jackson hapa na nini, si mnaona anavyocheza bila kuchoka. Agata naye akapiga Usafi wa kutosha tu ukweni. Kila mmoja alikuwa anapendezesha ukweni kwake mazee. Noma sana hii. Baada ya muda Eza akamrudisha nyumbani Rusi. Bibi ameenjoy kishenzi na nini. Mchizi akasema anampenda na anahitaji kuwa naye kabisa. Lucy akasema anahitaji muda ili amfahamu zaidi. Mchizi hakuwa na namna tena, akakubali muda uzungumzie penzi lao. Sasa Lucy kwenye pitapita zake akakuta nguo zake zimefuliwa. Alimaindi kishenzi yani, akamfuata Roselini kwa hasira vibaya mno. Naomba uniambie umefanya vyote vile au umemlipa mtu afanye? Kwa nini nimlipe mtu afanye wakati kuna mtu ambaye anaweza kutusaidia? Hata hivyo ni mpenzi wako. Nini? Maduka kafanya yote hayo baada ya kukaa na mimi usiku mzima akakesha. Alikuwa ananisaidia kazi. Bado umempa afue tena? Wewe ni mtu wa aina gani aise Roselyn? Sijamwomba lakini sijamlazimisha. Alisema nataka kufanya tu, nikamruhusu. Kwani nimefanya vibaya? Nimekosea? Alikuwa anafanya kwa furaha kabisa. Lucy hakupenda kabisa hiki kitu. Ikabidi aende nyumbani kwa kina Maduka sasa. Huku nyumbani Maduka naye akashangaa hajaziona nguo zake chafu na chumbani pananukia vizuri mno. Ikabidi aulize hapa, unaulizia nguo zako chafu ulizozitunza kwa siku 40? Nenda kaziangalia kwa kamba huko. Mchizi akatoka ili akazitazame. Baada ya muda akarudi hapa. Najua mwezi kufua nguo zangu au mmefanya hivyo? Kati ya vitu vya maana ulivyowahi kuvisema kwenye maisha yako ni kuwa unajua siwezi kukufulia. Kwenye haya maisha hata nikizaliwa tena siwezi kufua nguo zako wewe. Sio mimi wala mama yako hapa. Sasa nani kafanya hivyo? Si huyo msichana uliyemgeuza mjinga? Alikuja akasema lazima afue nguo zako. Mchizi akajua ni Agata tu. Hakuishia hapo, akasafisha na chumba chako. Baada ya hapo akasafisha nyumba nzima hii. Kuna namna unanichanganya na hisi sehemu ya ubongo wako haifanyi kazi. Yaani kitendo cha kumwambia sikutaki, sitaki kuwa na wewe, unashindwa. Kazi kuongea Kiingereza cha kina Hamo tu. Bombo kla, sijui nini. Mtu hakuelewi kama unamtaka au humtaki. Ongea Kiingereza rahisi. Hata mamangu hapa hakuelewi unachoongea. Unajielewa mwenyewe tu. Nikueleze tu kwamba hata hiyo bombo klat sio sehemu ya misamiati yangu. Sijui umeitoa wapi wewe au kwenye mziki. Halafu Obina amesema amekuona unafua nguo za ndani za mjukuu wa Lolo. Mwanaume kama wewe na mipira yako katikati ya miguu, hauoni aibu? Familia, hakuna aibu kwenye mapenzi. Natakiwa kubeba majukumu kama mwanaume. Hebu nyamaza, umeingia chumbani kwako, kwenye chumba ambacho ni kama nguruwe walikuwa wanaishi. Pale pale akaingia Rusi. Ikabidi mama amtake Somto atoke ili Rusi akae aise. Mchizi akashangaa kumwona Rusi yuko imara kabisa wakati aliambiwa anaumwa. Rusi akasema dawa alizotumia zimemsaidia kidogo, ndio maana ameamua kuja kumshukuru mchizi hapa. Mwisho mama akamtoa Somto ili Madu kaongee na Rusi. Sasa Rusi akasema amekuja kushukuru kwa kila kitu ambacho mchizi amekifanya. Kisha wakaangaliana kwa muda mrefu kidogo na nini bila kusema kitu. Hapa kuna chembechembe ya upendo umeanza kuchomoza mazee, si mnaona eh? Mwisho mchizi akaomba kama vipi watoke kidogo akazurure huko. Profesa akatoka na pisi yake mtu wangu na nini, amepigilia pamba za kwendo na mbiwa. Kila mtu alikuwa anampenda yeye tu. Noma sana hii. Profesa akamtembeza Rusi sehemu nyingi sana, ikiwemo kwenye hili eneo la samaki mazee na nini. Basi ilikuwa vibe kinoma mtu wangu. Mwisho ikabidi wakae wazungumze sasa. Lucy akasema unaonekana una akili sana, nashangaa kwa nini ukwenda shule wewe. Profesa akasema alienda. Una uhakika? Ndiyo, nilimaliza na ufaulu wa juu sana chuoni. Lucy hakuamini kabisa. Anafanya nini hapa kijijini sasa huyu? Maduka akasema ni mambo ya urithi wa familia tu. Baba yangu alikuwa profesa, babu yangu pia akawa profesa, na mimi nikavutiwa kuendeleza mafanikio yao. Lucy akasema una akili sana, unaweza kuzitumia akili zako kutengeneza pesa huko mjini kuliko hapa kijijini. Mimi sivutiwi sana na maisha mjini, yanaumiza mno, napapenda hapa. Lakini pia kwa sababu ya familia na urithi natakiwa kuendelea kubaki hapa. Haya, nimeona umechora tatuu ni nzuri sana. Hii niliipata nilipokuwa shuleni. Mmoja wa wanafunzi wenzangu walikuwa wanachora tatuu, kwa hiyo akaamua kunichora hii moja. Haujutii labda? Hapana, nilikuwa nataka kujaribu kitu kipya. Wakapiga stori nyingi pale na nini. Sasa leo Agata akataka kumpita Maduka kama hajamuona hivi, lakini mwana akamsimamisha. Basi Agata akafurahi kishenzi, yani akajua penzi limekuja sasa. Maduka akamshukuru Agata kwa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya na nini. Basi Agata kwake ilikuwa ni tabasamu tu. Lakini kuna kitu nataka kukuambia, sidhani kama unajiheshimu, kwa sababu mwanaume amekwambia hakutaki mara nyingi tu, lakini wewe uelewi. Nakupenda, sielewi unaongea nini. Sasa hivi tu umetoka kunishukuru, mara useme sina heshima, ndo nini sasa? Maduka, usisahau tulikuwa marafiki kabla hujaenda chuoni. Mungu aliyekutoa hapa ndo akakurudisha kwa ajili yangu ili tuoane, tuzae watoto, waje kila sehemu hapa. Kila kitu unachokitaka mimi nitakifanya Maduka. Agata, huyo Maduka ashasafiri, harudi tena. Nimempata mtu ambaye naendana naye mimi. Yaani mimi na wewe hatuendani. Mtu ambaye nimempata anaendana kabisa na mimi, ni ua langu. Pale pale Lucy akaja ise. Mchizi acha msifie na nini. Agata akatoka kwa hasira vibaya mno. Yaani anasifia mwanamke mwingine mbele yake. Noma sana hii. Mchizi akamchukua Lucy aende naye darasani mazee. Lengo lake tu akaendelea na zoezi lake la kuchukua data vizuri aise. Noma sana hii. Mchizi akaja kumtambulisha Lucy na Viingereza vyake vya dictionary na nini. Dogo mmoja na kigugumizi chake akasema we don't understand. Hauwezi kuongea hivi darasani kwangu wewe. Sema hatujaelewa, hatujaelewa. Kwa Kiingereza rahisi ni kuwa Lucy atakuwa na sisi hapa darasani. Mpeni heshima kama ambayo mnanipa mimi, sawa? Wanafunzi wakatia agizo hapa. Wanafunzi wakamsifia kinoma Lucy kapendeza na nini, vitu kaizo mtu wangu. Kisha mchizi Akampa nafasi ya kukaa Lucy ili darasa liendelee. Noma sana ise. Maduka mawazo akawa mengi mno kuhusu Lucy. Ikabidi ajilaze hapa nje kwenye benchi na nini. Pale pale akapitiwa na usingizi. Akaota ndoto kubwa vibaya mno. Alikuwa anaona kabisa yuko na Lucy sehemu wanaenjoy kama wapenzi na nini, mabusu kama yote mtu wangu. Wakati anaota akaja Agata akamtandika busu la maana kishenzi. Mwana alipomwona Agata tu akashtuka kishenzi, unaambiwa. Hiki nini sasa? Sielewi, niko penzini. Unafanya nini hapa? Unajua huu ni unyanyasaji eh? Kosa langu nini sasa? Kumfuata mpenzi wangu tuongee. Mwanaume wako? Nani mwanaume wako hapa? Si wewe Maduka. Kwanza haunivutii. Cha pili, kwa nini umefanya vile? Umeonyesha mwenyewe, ulikuwa hapa, ukaleta mdomo wako. Ulitaka nisikubusu. Naomba uondoke hapa kabla sijakufanyia kitu kibaya. Agata akasema haondoki. Kama ni majaribu, yeye yupo tayari kuyashinda. Noma sana hizi. Agata anachokitaka aolewe na mchizi na azae watoto kila siku. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, yani ili wajee kabisa maeneo haya. Sijui atazaaje sasa. Yani kila siku amekuwa nani? Hebu niangalie kuanzia juu hadi chini. Tupo kwenye kiwango sawa? Siwezi kuoana na bingwa wa kijiji kama wewe. Baba, inatosha. Sijasikia yote uliyoongea, lakini nimeelewa bingwa wa kijiji. Hebu niangalie mimi, Agi Fresh, nipo sawa kabisa. Mimi sio bingwa wa kijiji. Cheki, cheki hizo nyama. Vijana wa hapa kijijini wananitaka, lakini nimejitunza kwa ajili yako baba. Agata, nimempata mke wangu mimi, nitamuoa. Nitauza kila kitu nilichonacho ili nitimize ndoto yangu. Tafadhali usije kufanya huu ujinga tena, sawa? Mchizi akawa amesepa. Upande wa pili kuweze akawatoa Lucy na Roselyn. Mchizi akamuuliza Lucy anapenda mwanaume wa aina gani? Lucy akasema anampenda mwanaume ambaye anapenda kuvaa au amesoma, lakini pia awe handsome. Halafu napenda mwanaume ambaye anajua kuongea vizuri na kusikiliza. Yaani umenielezea mimi kabisa. Lakini niliachana na dada mmoja hivi eti kwa sababu alisema mimi ninaongea sana. Inawezekana hasa mtu akiwa anamkatisha mwingine kuongea ili yeye asikilizwe yeye tu. Wanawake mna vitu vingi sana. Roselyn akaunga mkono hoja. Wanawake wana vitu vingi kweli kabisa. Wakati wanaongea hapa akapita Maduka na ice cream zake. Lucy akatoka ili akazungumze na mwana sasa. Noma sana hii. Hiki kitu hakukipenda kabisa Eze. Akaona kama Lucy na utoto mwingi hivi. Unajua kitu kizuri kuhusu wewe, unamsikiliza mwanaume akiwa anaongea. Asante, japo mimi sio mwongeaji sana, napenda kusikiliza zaidi. Basi ukifika nyumbani mfundishe mwenzako, sawa? Pale pale Lucy akarudi. Mchizi akasema anataka mwanamke ambaye anajitambua na sio anayekimbilia baiskeli kama mtoto. Lucy akasema utanitafuta siku ambayo ukijifunza kuongea na watu kama binadamu, sawa? Mwisho bibi akawa amesepa. Obina alichokifanya akampa ushauri Maduka aelekeze upendo wake kwa Agata na sio Lucy. Mchizi akasema nataka kumwoa Lucy. Utampeleka wapi? Tuna mashamba mengi sana ya familia, ataenda kuishi huko. Acha Obina acheke. Tufanye mekubali sasa. Vipi kuhusu maisha yake ya mjini? Masomo utafanyaje? Hilo halina shida. Nishaanza kuwekeza pesa za harusi kabisa ise. Sasa Obina akamtaka awekeze nguvu zake kwa Agata, maana anampenda sana ise. Wakati wanamwongelea Agata hapa akawa anasikia mazee. Akasikia namna ambavyo mchizi anamkataa mbele ya rafiki yake ise. Nadhani Agata anakufaa wewe. Nadiriki kusema kwamba mtatengeneza kapo nzuri sana. Hata hivyo mnaendana mno nyie. Maduka, kama huu ni utani, hebu acha. Nishai kukuomba nitafutie mwanamke. Sasa Agata wa nini mie na zile fasheni zake? Nafikiri huna akili wewe. Agata alilia kishenzi yani. Washikaji wakamwona Agata analia kinoma. Mke wako anaondoka huyo. Agata kalalamika kinoma yani. Akasema anasema vibaya, wanamcheka, mara waseme hawapo kwenye level moja na nini, vitu kaa hizo mtu wangu. So mtu akamtaka achane kabisa na kaka yake. Aishi maisha yake tu na atakuwa naye bega kwa bega kwenye nyakati zake ngumu zote. Maduka akawa anatoka mara kwa mara na kipenzi cha moyo wake na nini. Basi maongezi na Vingereza vigumu yakaendelea pale na nini, vitu kaa hizo mtu wangu. Baada ya hadithi nzito ya kusikitisha kupoteza maisha kwa wazazi wake Lucy, wakajikuta midomo yao inagusana mazee. Noma sana hii mtu wangu. Profesa kamchapa mate Lucy, akaanza kuomba msamaha tu hapa. Wamekuja kushtuka baadaye. Usiku mzima hakuna aliyekuwa anapata usingizi mazee. Kila mmoja alikuwa anamwaza mwenzake tu. Noma sana hii. Sasa kesho yake profesa akaja kumwomba Obina kama vipi amsindikize kwa kina Lucy ili akaombe msamaha kwa kila kitu ambacho walikifanya jana usiku. Mzee, vipi kama wakikumwagia maji ya moto? Kwa nini ulimchapa busu kwanza? Wakapishana na Agata kama wajuani hivi. Agata kapita kama mwewe. Hana muda nao kabisa. Kashabadilika ise. Noma sana hii. Eze akawa analeta zawadi za hapa na pale kwa ajili ya Lucy licha kuwa wameshakorofishana kwa sasa. Sasa kabla Roselyn hajaondoka, mchizi akaomba namba zake ise. Baada ya muda Lucy akatoka. Mchizi akaomba msamaha kwa kile kilichotokea na nini. Pale pale akarudi tena Roselyn. Mchizi akachukua kwenye gari kinywaji kwa ajili ya bibi yao na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Roselyn ikabidi wapishe hao ndege wawili wazungumze. Basi likapigwa kumbato la maana mno. Bibi akashamsamehe tena mchizi. Mwisho mchizi akamwomba kama vipi amtoe out tena na leo. Bibi akakubali mazee. Maduka akaja na Obina kuomba msamaha kwa kila ambacho kilitokea jana. Wamekuja na vijizawadi pale na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Sasa Roselyn alipojua jana wamekisi, alicheka kishenzi yani. Anaona maajabu kwa rafiki yake kumpiga busu profesa. Roselyn akaona hii ndo nafasi yake, akawapa kazi zote ambazo alitakiwa kufanya yeye na nini, eti kwa mgongo wa Lucy tu. Usijali, tutajitolea. Maduka, Maduka, jeshim, usilitaji jina langu, unajitolea na nani? Kufanya nini?
Siwalazimishi, lakini usijali, tutafanya. Rafiki yako ana nguvu sana, atasaidia mno. Wewe jiheshimu, usinipandishe mashetani yangu hapa. Kwani ana tatizo la hasira? Ana hasira. We mzee, punguza hasira zako, tunaomba msamaha hapa, sawa? Lakini pia kuna nguo nyingi chafu za kufua, sio zangu lakini ni za Lucy. Profesa akasema atazifua pia. Ndio huo Obina na hasira kishenzi yani. Kwani rafiki yako anang'ata? Hang'ati. Oh, asante Mungu, niko salama sasa, asije kuning'ata huyu. Mchizi akaanza kazi rasmi na nini, jua kali, lakini bado anapambana na mihogo tu. Roselini akamkuta Obina amesimama afanyi kazi. Vipi, nikuletee mfagio ufagie? Hilo jicho alilopigwa sasa hadi mwenyewe akaondoka bila kuaga. Noma sana hii. Profesa amechizika kabisa na penzi la Lucy, anaweza kufanya chochote kila ise. Obina akasema hauna tofauti na Agata. Tofauti yenu ni kuwa wewe una elimu kuliko yeye, na wewe ni mwanaume tu na yeye ni mwanamke, lakini wote mko sawa, mko level moja. We mzee, usiniharibie furaha yangu kwa kulitaja hilo jina. Furaha gani kwa kutwanga juani? Wewe huoni na furaha hapa? Mchizi akaingia jikoni kupika na nini. Obina hataki kabisa kushiriki huu upumbavu, lakini profesa anaona ni sawa tu. Baada ya muda Eze akamrudisha Lucy nyumbani, washikaji wakapigana mabusu na nini. Kumbe profesa alikuwa anaona bana. Hey, kimeumana hapa. Mchizi alikuwa ameshika nguo za kutosha tu na nini, anaenda kufua. Lucy ikabidi aulize, kwa nini uko hapa? Nimekuja kukusaidia. Halafu nambusu mwanaume mwingine. Rafiki yako aliniambia juhudi zangu zitakutana na idhini yako. Nimepika, nimesafisha, nimefua zaidi ya mafurushi 5. Lucy akasema hajawahi kumwomba afanye chochote kile, lakini uliruhusu. Lucy akasema hampendi mchizi na kashamsamehe kwa kila kitu ambacho kilitokea siku ile. Kwa hiyo uliamini nitakuwa mpenzi wako eh? Matusi gani haya? Kwa hiyo lile busu halikuwa na faida kabisa, si ndio? Unajisikiliza wewe? Faida ya hicho ilikuwa bahati mbaya. Sikupendi. Roselini alikuwa na sapoti tu. Wewe sio aina yangu kabisa. Sikutaki na sitaki uje hapa tena. Naomba ondoke. Ondoka basi mzee. Mwana akasepa kichwa chini mazee. Roselini akaanza kujiuliza, kwa nini mnatembea hivi? Huyu anatembea kwa hasira, mwingine naye anatembea kama zombi. Hebu waangalie. Lucy mawazo akawa mengi mno, hata usingizi ukagoma kabisa mazee. Sasa profesa naye huku akawaza vitu vingi mno. Sasa kuna siku alikuwa anafanya usafi ndani kwa kina Lucy. Bahati mbaya akaona kitu kwenye kompyuta ya Lucy. Kile kitu alikitazama kwa muda mrefu sana ise. Sijui Lucy alikuwa ameandika nini hapa, tutajua kwa mbele mtu wangu. Profesa akaona huu ni wakati sahihi wa mabadiliko sasa, hatakiwi kuwa hivi tena. Noma sana hii. Somto akamkuta yuko kwenye dimbwi zito la mawazo mtu wangu na nini. Sasa Somto akaja kumwomba pesa kwa ajili ya matumizi ya shule. Mchizi akuwa nayo hapa na nini, lakini akaahidi atafanya kitu kwa ajili yake aise. Mwisho akamuuliza Somto kuhusu rafiki yake Agata, kwa nini siku hizi haji tena hapa nyumbani? Somto akasema alikuwa anakuja hapa kwa sababu yake tu, lakini kutokana na kile ambacho kilitokea ameamua kutokuja kabisa tena. Noma sana hii. Profesa Maduka ameanza kumisi Agata ise. Ukipoteza moja mbili nayo ina thamani kubwa mno. Si mnaona hapa eh? Sasa Lucy huwa hapendi kabisa mwanaume ambaye analalamika sana. Na Eze anapenda sana kulalamika. Yaani kila kikero na wafanyakazi wake tu lazima alalamike vibaya mno. Kutokana na hiki kitu akaona kabisa ili penzi lao halitafika popote pale. Penzi la Lucy na Eze likafia vacation. Yaani mapenzi hayachaguagi sehemu ya kufia. Popote pale tu yanafia. Noma sana ise. Sasa profesa ikabidi amfuate Agata nyumbani kwake. Amekuja kuomba msamaha kwa kila kitu ambacho alikifanya na nini, lakini kwa dharau zake bwana profesa anatumia Kiingereza kigumu kuomba msamaha. Sikuelewi naongea nini mzee. Kirahisi nimekuja kuomba msamaha. Nimegundua nilipokosea. Samahani sana Agata. Ulinikosea sana na sijui mimi nilikufanya nini. Nilikuwa nalia mno kabla ya kuingia darasani. Au uliwahi kukutana mimi kabla hujazaliwa? Mchizi akaomba msamaha kwa Agata aise. Mwisho Agata akapokea msamaha wa mchizi aise. Lakini profesa akataka wawe marafiki tu na Agata. Basi makumbato mengi mno akapigwa hapa na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Sasa mchizi alikuwa anadunduliza pesa kwa ajili ya harusi yake na Lucy. Akaamua zitumie tu hizi pesa, maana anaona kabisa hii ndoto haiwezekani kuja kutimia hata siku moja. Upande wa pili huku hakuna kitu ambacho kinaenda kwa Lucy, ana mawazo kishenzi yani. Roselini akaja na taarifa za Lucy kuachana na Eze, lakini Lucy akasema amempenda Profesa Maduka. Roselini akashangaa, akasema kiukweli Profesa Maduka ni mtu mzuri sana na anakupenda kinoma yani, tatizo lake ni namna anavyovaa tu, na elewa ukimwambia badilika anaweza. Nadhani mnapaswa mzungumze hili. Lucy akahisi mchizi ashaendelea na maisha yake huko, maana alimkataaga akarudi kwa mpenzi wake wa kijijini. Noma sana ise. Roselini akamtaka sana aende akaongee na mchizi aise. Sasa Profesa Maduka kwa sasa ameamua kubadilika kabisa, mavazi yake sio yale tena mazee, kila mtu akawa anamshangaa hapa. Slim kwa sasa ameanza kuvaa kama Profesa Maduka, wakati mwenzake ametoka huko, yeye ndo anarudi sasa. Ikabidi amuulize, Slim, umerudi shule? Hapana, sidhani kama natakiwa kwenda shuleni, lakini nasoma dictionary sana. Profesa akamtaka Slim arudi shule na nini, lakini Slim anaamini kabisa atakuwa kama profesa kwa kusoma dictionary tu. Yaani mchizi anachokitaka ni kuongea Viingereza vigumu tu. Noma sana hii. Yaani hata darasani madogo hakuamini kabisa kuyaona haya mabadiliko kwa profesa. Mchizi ameamua kubadilika mazima, havai tena zile sketi zake na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Kwa sasa Agata na Maduka wanaishi kwa upendo kishenzi yani. Mchizi alipofika nyumbani Kuta Lucy aisee, watu wote kabidi waondoke wawaache wawili waongee sasa. Lucy akamsifia sana Maduka amependeza na nini. Kumbe ile siku kwenye kompyuta alikuta Lucy ameandika kuwa anatamani mwili wa Maduka uende kwa Eze, maana mchizi anavaa kama mchunga ng'ombe hivi. Hiki kitu kilimuumiza sana aisee. Lucy akasema alimaanisha namna anavyovaa, lakini alikuwa anampenda hivyo hivyo alivyo. Nimekuja kuomba msamaha na kukuaga pia, narudi mjini. Nadhani tunapaswa kuondoka wote huku. Kule kuna fursa nyingi sana, utaenda kupata kazi huko. Kama upo tayari kuondoka na mimi, basi njoo na mizigo yako kesho nyumbani. Mwisho akampa na busu la maana mno mchizi. Profesa Maduka hakuamini kabisa mazee. Mwisho siku Profesa Maduka akakubali ofa ya Lucy, anaiaga familia yake anaenda mjini sasa. Mama akatoa baraka nyingi mno. Mwisho mwana akamwaga mshikaji wake Agata, akasema akirudi tena hapa atakuwa mtu wa kwanza kabisa kumtafuta. Lakini pia akamwambia Obina kuwa mambo yake yakikaa vizuri tu lazima amrudie pia. Mwana akawa amesepa mazee. Huku safari imeiva rasmi, watu wanatembea kuelekea mjini. Pale pale profesa naye akatia timu mazee. Basi furaha ikawa kubwa mno. Bibi akamtaka mjali sana mjukuu wake na nini, noma sana mazee. Rosalini naye akasema, najua we na Eze mmeachana na mimi siwezi kukusaliti, unampenda si ndio? Hatujafanya kitu, nilitaka kukwambia kwanza. Lucy akampa baraka zote Rosalini awe na Eze na nini, noma sana mazee. Niwaambie tu kwamba hawa ndo marafiki wa kweli sasa, sio mtu umemkataa halafu na mpaka matope kwa rafiki yako na nini. Kiukweli mimi sipendi hii tabia. Ni kupeperushiana ndege tu. Baada ya miezi kadhaa kupita, mchizi akapata kazi rasmi. Basi furaha ilikuwa kubwa kishenzi kwa ndege hawa wawili. Maisha mwana yamebadilika sasa mazee. Kwa sasa Lucy amemaliza masomo yake na ametunikiwa kuwa dokta, na Maduka naye ameshapata mkwanja wa kutosha tu. Mwisho Profesa Maduka akaomba rasmi kumvisha pete ya uchumba Lucy na nini. Bibie naye hakuwa na hiana, akampa mkono wake ili kidole kivishwe pete mazee na nini. Ilikuwa ni furaha kishenzi yani. Sasa mchizi alipozivuna za kutosha, Profesa Maduka akarudi kumtafuta Agata. Profesa Maduka alivyobadilika hadi wanafunzi wakashangaa. Agata hakuamini kabisa mazee, makumbato akawa mengi mno. Mchizi akaja kumchukua Agata aende naye mjini na nini, kuna kazi wamemtafutia huko. Agata alifurahi kishenzi yani. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Profesa Maduka. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine,